Leo nataka nitoe bishara njema, na anwani ya khutba yangu inasema bishara njema kwa mahujaj waliotia nia ya kwenda kuhiji katika nyumba ya Allah takriban miaka miwili mfululizo, lakini hawakujaliwa kuhiji kwa miaka miwili mfululizo. Sote tunafahamu ya kuwa kipindi cha miaka miwili mfululizo Waislamu kutoka nchi mbalimbali duniani hawajajaliwa kwenda kuhiji katika nyumba tukufu ya Allah, bali waliojaliwa, bali walioruhusiwa ni Waislamu wanaoishi ndani ya nchi husika, Saudi Arabia, ambako ndiko ibada ya hija hufanyika ndani yake. Ukisikia hija hakuna, haina maana ya kuwa hakuna kweli, bali ina maana ya kuwa mahujaji kutoka nchi za nje hawaruhusiwi kuhiji, wiqayatan, kwa ajili ya kujikinga na tahadhari juu ya gonjwa la korona. Mimi leo nataka nitoe bishara kwa Waislamu wenzangu popote pale walipo duniani ambao walikwisha tia nia ya kwenda kuhiji katika nyumba tukufu ya Allah takriban kwa miaka miwili mfululizo, lakini hawajajaliwa kutokana na sababu nilizotaja hapo awali. Leo nataka nitoe bishara kwa Waislamu, kwa mahujaji watarajiwa waliotia nia ya kwenda kutekeleza ibada ya hija, nguzo ya tano katika nguzo tano za Uislamu. Niwaambie ya kuwa hamjahiji kimiili, lakini tayari mmekwisha hiji kiroho. Na leo nataka nikupeni ushahidi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyoipokea Imamu Muslim, hadithi iliyo sahihi na iliyo maarufu kwa umma wa Kiislam. Katika Sahihu al-Bukhari ni hadithi nambari 1, lakini katika Sahihu Muslim ni hadithi nambari 1907, hadithi iliyo maarufu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, innamal a'malu binniyat, hakika si vinginevyo matendo hutokana na nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika si vinginevyo kila mtu atalipwa kile alichokinuia. Bali Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyo sahihi kabisa, hadithi ya Abi Abdullah Jabir ibn Abdullah aliyoipokea Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim. Al-Bukhari ameipokea kwa nambari 1911 na Imamu Muslim ameipokea kwa nambari 2684. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba zake siku moja, kuna watu wamelala katika vitanda vyao, ugonjwa na magonjwa yamewazuia, lakini sisi huku tuliko wanashea na sisi katika malipo na katika thawabu. Ndio maana nikasema leo mahujaji waliohiji kiroho na kimwili ni watu 60,000, lakini waliohiji kiroho ni wale wale milioni 2 mpaka milioni 3. Sikiliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, moja katika vita alitoka na baadhi ya masahaba, wapo waliobakia katika mji wa Madina, wakapata nyudhuru mbalimbali, wakapata dharura mbalimbali za kisheria, wengine walipata kusafiri, wengine ugonjwa uliwazuia majumbani. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna bil madinati la rijalan, jamaa sikilizeni, huko Madina kuna watu tumewaacha. Haya anayasema akiwa katika viwanja vya vita, vita vya jihad, vita ya jihad. Anawaambia masahaba, hakika kuna watu tumewaacha Madina, hawajashirikiana nasi leo, hawapo nasi leo katika viwanja vya jihad. Ma sirtum masiran Wala qata'tum wadiyan, hamjapatapo nyinyi kukata mwendo wowote, wala hamjapatapo kukata bonde lolote. Illa sharikukumul ajra, illa sharikukumul ajra, isipokuwa wanashirikiana nanyi katika kupata ajri, thawabu na malipo. Allahu akbar! Wako majumbani, hawajaungana na Bwana Mtume wala masahaba waliokwenda kupigana jihad, lakini Mtume anawaambia mguu kwa mguu tunao. Mtume anawaambia kila tunapokata mitaa, kila tunapokata mwendo, kila tunapokata mabonde, kila tunapopanda milima, wenzetu wanalipwa thawabu sawa na sisi, ili hali hawapo na sisi leo katika viwanja hivi. Akasema habasahumul udhuru, hao si wengine ni wale ambao walikuwa wana nia ya dhati kutoka nasi kuja kupigana vita vya jihad, lakini nyudhuru mbalimbali zimewazuia, dharura mbalimbali za kisheria zilizo juu yao zimewazuia. Katika hadithi nyingine Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Al-Bukhari pia anasema inna aqwaman khalfana, inna aqwaman khalfana bil madinati, kuna watu nyuma yetu tumewaacha Madina. Ma salakna shi'ban, hatukupatapo sisi kukata mikata, hatujapatapo sisi kukata mitaa yoyote, wala wadiyan, wala hatujapata kukata mabonde yoyote, illa wahum maana, isipokuwa tunao huku tuliko maporini kuelekea katika vita vya jihad, mitaa tunapokata, mabonde tunayo ya shuka na milima tunayoyapanda, hao tuko nao sambamba kabisa na wanapata thawabu sawa na sisi. Habasahumul udhuru, hawa ndio wale ambao walikusudia kabisa kabisa leo kuungana nasi, lakini dharura mbalimbali za kisheria zimewapata. Ndugu zangu Waislamu, mahujaji watarajiwa ambao mlikuwa na usongo kweli kweli, mlikuwa mna himma kweli kweli, mlikuwa mna dhati udhati wa kweli kabisa, mmetia nia miaka miwili mfululizo kuwa mtakwenda kuhiji, lakini hamjaenda kuhiji. Bwana Mtume anakuambieni leo hapa mulipo ni sawa mupo Mina na ndugu zenu mnarusha mawe na mnachinja. Kwa nini? Habasakumul udhuru, nanyi kilichowazuia ni udhuru mbalimbali, na udhuru ambao umewazuia ni hili gonjwa la korona. Walaysa hadha fahasab, na si hili peke yake, bal jaa fi sahihi al-Bukhari, bali imekuja tena kwa mara nyingine katika sahihi al-Bukhari hadithi nambari 2966. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema idha marida al-abdu au safara, mja akiumwa au akasafiri, katika kuumwa kwake kuna amali mbalimbali zimempita, katika kusafiri kwake kuna amali mbalimbali zilizo njema zimempita. Basi kila kitendo cha moyo wake, nia yake njema, laiti angelikuwepo naye angefanya amali hizo. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kataba Allahu lahu ma kana ya'malu wa huwa sahihun muqim. Pamoja na kusafiri kwake, pamoja na kuumwa kwake, yupo kitandani, Mtume anasema Allah atamlipa malipo kana kwamba alikuwa mzima kabisa na hakuwa msafiri, alikuwepo pale naye akafanya matendo mema. Angalieni dini yetu ilivyokuwa ni dini iliyo njema kabisa.
Allah na Allah atufanyie wepesi inshallah. Tuweke njia hapa, tuweke njia.
Tuweke njia inshallah. Tuweke njia hapo. Tuweke njia huko.
Watoto, watoto jamani, watoto, watoto. Jamani,
Jamani mtaniua. Tupishe njia inshallah. Tupishe njia. Tupishe njia. Tupishe njia.
wacha.
Tuweke njia, tuweke njia, tuweke njia.
Karibu.
Tuweke njia.
Tuweke njia, tuweke njia hapo.
Pole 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 pole, twende pole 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 pole.
Basi.
Salamu mzee wangu.
Sawa, shasalimia. Haya. Kwenye foleni. Nenda nenda. Piteni, piteni, piteni huko. Pita mbele.
Allahu.
Wewe mama nini jamani?
Alo, shika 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 shika.
Tosha tosha.
Kidogo kidogo jamani, kidogo. Acha tuambie mkono, wacha tutoe mkono kidogo.
Yalla hapa hapa.
Mkono tunaenda huko, tunaenda huko, tunatoa mikono. Takbir! Takbir! Wasia wangu kwenu na kwangu, tushikamane na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Na kauli mbiu ya leo, sunna ndio mpango mzima, tusema hivyo. Sunna za Bwana Mtume ndio mpango mzima. Alimamu Malik anasema sunna ni jahazi ya Nabii Nuh, ni safina ya Nabii Nuh. Atakayepanda katika jahazi hilo akapona, na atakayekataa kupanda katika jahazi hilo akaangamia. Tuko tayari kuangamia kupona. Sunna ndio mpango. Allah tujalie tuwe watu wa sunna kweli kweli. Asante. Hapo.